Ninataka nitoe ushuhuda wangu kuhusu mambo ambayo najua kwamba ni ya kweli. Mimi nimekuwa muumini wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho tangu utotoni mwangu, yani toka nikiwa mdogo kabisa. Nilizaliwa katika kanisa hili, nilikulia katika kanisa hili, nimeenda Afrika Mashariki kuhubiri tena kuhusu kanisa hili. Na nataka nitoe tu ushuhuda mdogo tu wa mambo ambayo najua ni ya kweli. Kwanza kabisa, najua kwamba Mungu yule ambaye aliumba dunia na nchi, ulimwengu, mbingu na nchi, aliumba kila kitu, ni baba wa roho yangu, ni baba yangu kabisa ambaye naweza nikamuomba akanijibu, naweza nikaongea naye kwa maombi atanisikiliza. Ninashukuru sana kwa hilo, na pia najua kwamba ananisikia. Mungu ni baba yangu ambaye ananipenda, na najua nikiongea naye kupitia sala, najua ananisikia, ananijali na atanipa kulingana na mapenzi yake yale ambayo nahitaji. Pia ninajua kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wangu. Nimejua hilo tangu nikiwa mdogo tu kwamba Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi zangu, kwamba alikuja, aliweza kukamilisha upatanisho wake ili niweze kurudi kwa Baba yangu wa mbinguni, ili nikifa niweze kurudi kuishi naye tena katika hali ya furaha na shangwe na faraja na pia hali hiyo itaendelea milele, nitaweza kukaa na baba yangu milele. Na nililelewa na wazazi wema sana, ninawapenda sana wazazi wangu, walinifundisha mambo mengi kuhusu Injili, na ninajua kwamba kwa sababu ya urejesho wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho na mamlaka ya ukuhani, kupitia mamlaka hiyo ninaweza kufungwa pamoja kama familia na wazazi wangu, ndugu zangu, lakini zaidi na mke wangu ambaye nampenda sana. Ninaweza kuwa naye milele katika maisha yanayokuja, yani katika uzima wa milele. Ninaweza kukaa na mke wangu, ninaweza kukaa na mtoto wangu na watoto wangu wote ambao nitakuwa nao, ninaweza kuwa nao kwa sababu ya ndoa ya hekalu, kwamba ninaweza kufungwa nao kwa milele. Na ninajua kwamba hilo ni la kweli. Ninajua kwamba kanisa lilirejeshwa kupitia Nabii Joseph Smith, kwamba alikuwa nabii wa kweli, alisema vyote alivyosema alifanya. Alifanya mambo mengi sana kuleta tena injili ya Yesu Kristo duniani, na kwamba tuna nabii ambaye anaishi sasa hivi. Najua ni nabii wa kweli, anaitwa Thomas S. Monson. Ninajua kwamba anaongoza kanisa la Mungu na ufalme wa Mungu hapa duniani kwa sasa, na tuna mitume 12, najua ni wa kweli. Na pia nataka nitoe ushuhuda kwamba endapo tutavumilia hadi mwisho katika imani ya Mungu, katika imani ya Kikristo, tutaweza kukombolewa na kurudi kwa Baba yetu wa mbinguni. Na ninashukuru sana kwa hilo, na ninatoa ushuhuda huu katika jina la Yesu Kristo. Amina.